Ukweli ni kwamba mstari wa 23.
Mithali 1:23 inasema, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Kwa kuwa nimeita nanyi mmekataa.
Mmekataa. Nimenyosha mkono wangu asiangalie mtu. Mstari wa 25. Bali mmebatilisha shauri langu.
Bali
Mmebatilisha shauri langu.
langu,
Mmebatilisha shauri langu.
shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu,
Sasa hapo si unaona ilivyo nzuri. Siku mimi nami nitacheka siku ya nini?
Ya msiba we.
Msiba wenu. Uzuri ninyi siku ya msiba mnalia, yeye anacheka. Na usiniulize alikaa kiti gani siku ya msiba wako. Msiba tunaozungumza ni majaribu tunayopitia. Na endelea.
nitadhihaki hofu yenu ifikapo.
Sasa unaamini akili yako kuliko neno la Mungu. Hapo ndipo unaona dunia nzima, unaona watu kila kona. Magonjwa, watu wanaumwa, watu wanapitia matatizo mengi. Msifikiri Mungu haoni ndugu zangu, watu wanaenda kwenye maombezi. Sana sana sisi watumishi ndio tunawasachi, sijui tunatoa 10,000 ili mambo yako yaende. Mimi haya niliyapitia kwa waganga wa kienyeji. Bado leo wewe na shida zako ukija kwangu ndio nikuchaji nikwambie toa shilingi kadhaa. Sasa si shida imeenda kuna shida? Au shida imeenda kushibisha? Shida inashibishaga sasa. Ingekuwa ni tatizo. Matatizo haya kila mahali mnapoyaona ndugu zangu ni matokeo ya kukataa kile ambacho Mungu anataka. Anasema mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na taabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitaitika. Watanitafuta kwa bidii, wasinione. Hapo ndipo mnaona round about watu wanatafuta Mungu, lakini wanamtafuta kivyao, sio kwa namna alivyotaka Mungu. Ingekuwa tatizo kubwa sana. Rudia Yohana.
Yohana
Tunarudi kule kwa Yesu. Tunagusia kwa Mungu, Agano la Kale, Agano Jipya.
Jipya.
6, ile 14 mstari wa 21, alafu tutasoma 15:10.
Yohana 4. Yohana 4:21.
14:21.
14:21 inasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
Yeye ndiye anipendaye.
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Vinginevyo ingekuwa kizuizi cha maombi. Ni tatizo ndugu zangu. Ndio maana unaona kwenye Marko 7:8 tuligundua kwamba sema ninyi mwakatashe amri za Mungu, mnataka mapokeo yenu yale ambayo sasa yanavutia. Unajua hilo ndilo mahali pana tatizo. Lazima ujundue, ushughulike na chanzo cha tatizo, kwa sababu kwanza dunia yetu tulivyosoma ile Isaya 24, ukiisoma mstari wa 4 mpaka mstari wa 6, mstari wa 6 unasema ndiyo maana laana imeila dunia hii.
Dunia hii.
Sasa tunapotaka kuondoa laana, laana ile unapotaka kuiondoa lazima ushikamane na yeye aliyesababisha, anayeondoa laana, na ili ushikamane naye ungeshikilia tabia zake.
Amen.
Na ni vizuri wakati wote kuwa hivyo. Hebu tuulize Biblia. Amri za Yesu ni upendo. Amri za Yesu na za Mungu tuna tofauti? Au Yesu ana amri zake na Mungu ana amri za kwake tofauti? Yesu ana za kwake alizoleta na Mungu ana za kwake. Yohana 15:10.
Yohana 15:10 anasema, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu.
Hem, tuone. Aha, mkizishika
Amri zangu, pendo langu.
mtakaa katika Amri zako ni zipi?
Kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Haleluya jamani.
Amina.
Kumbe Yesu naye alizishika amri za Baba yake aliye wapi?
Aliye mbinguni.
Katika dunia tulio nayo, tatizo kubwa ingekuwa ni dhidi ya namna ambavyo tunamuishi Kristo. Yesu alipokuja kama mjumbe wa Agano Jipya, alikusudia kila jambo lifanyike katika upendo na wala si vinginevyo, na si katika shuruti, na ni katika hiari, ni kuonyesha upendo. Kuna wakati, hebu sasa tunapomalizia kipengele hiki cha nini kizuizi cha maombi yako, turudi katika Mithali 6 mstari wa 16.
6:16 Mithali 6:16 nayo
Mithali 6:16.
inasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana.
Ndiyo. Kuna vitu sita anavyovichukia nini?
Bwana.
Yohana alipokuja anasema itengenezeni njia ya nani?
Ya Bwana.
Sisi sasa kwenye maombi yetu tunatengeneza njia ya vitu. Tunatengeneza njia ya mifereji ya utajiri, tunatengeneza njia ya watoto kufaulu, tunatengeneza njia ya sisi kukubaliwa na jamii. Hatutengenezeni njia ya nani? Ya Bwana. Wakati huo unapotengeneza njia ya Bwana, kuna vitu Mungu anavichukia. Siku utakapozungumza upande wa pili, kizuizi cha maombi yako ni muonekano wako, hata namna unavyovaa ni kizuizi cha maombi yako, lakini namna ulaji wako unavyokula nayo ni kizuizi cha maombi yako. Mungu anakuambia hiki usile, wewe unafakamia na baadaye tumbo, alafu wewe unasema Mungu niponye, naye anasema si umesikia na kucheka eh? Unaaharisha, wakati unaaharisha naye anasema ndio hiyo nilitaka tu leo bomba itokee kwa mwili wako kwa sababu ya ubishi wako. Tafadhali niwaambie tu ukweli ndugu zangu, napenda nitumie neno la Mungu kwa halali pasipo kutaka chochote. Hebu endelea, rudia. Kuna vitu sita.
Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana.
Ndiyo.
Naam, viko saba vilivyochukizo kwake:
Sasa tuone orodha hii inakuhusika na wewe kiasi gani. Jipime.
macho ya kiburi, ulimi wa uongo,
Macho ya kiburi, kizuizi cha maombi, ulimi wa uongo,
na mikono imwagayo damu isiyo na hatia,
mikono imwagayo damu. Tutafafanuza kwa mapana siku nitakapokuwa nazungumza hii ya kwa kina.
moyo uwazao mawazo mabaya,
Heri wenye moyo safi, moyo uwazao mawazo mabaya, kizuizi cha maombi.
miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu,
Miguu yako. Endelea 19.
shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Kati ya ndugu. Naye ni kizuizi cha nini?
Cha maombi?
Nenda kafunge. Siku nitakapozungumza namna ya kufunga utaielewa kwa mapana. Funga, omba sana. Wengi wanaenda kufunga maombi ya kufunga. Unafunga ili unamgomea Mungu kula ili mambo yako yanyooke. Wewe unafanya migomo tu isiyo na akili. Lakini kiukweli ndiyo kuna maombi ya kufunga, kuna maombi ya kwenda mlimani kwa maana ya faragha, kuna maombi ya kuweka nadhiri. Hatujaizungumza bado. Fuatilia masomo ndio utafaidi na kuzielewa. Vitu hivyo anavyovichukia Bwana. Je, ikiwa wewe hautaviacha mtaelewana Bwana?
Hapana.
Je, Mungu anachukia watu au anachukia tabia?
Chukia tabia.
Tabia fulani anazichukia. Kwa hivyo mnashindana cha hiyo, ambapo hizo tabia humfurahisha nani? Ibilisi.
Please.
Kuna namna unavyovaa Mungu hapendi, humfurahisha adui. Na wengi wanateseka katika hilo. Ingawa usije ukajidai unavaa vizuri na moyoni hujakaa sawa na Mungu. Yuko hivi. Nilikuna na jambo nilizungumza kwamba matendo hayana sehemu katika safari ya imani. Matendo hayazalishi imani. Kwa hiyo vaa vizuri, vaa mpaka funika magoti, lakini wewe ni tapeli moyoni, ni tapeli. Ila imani ya Yesu huzalisha matendo yanayofuatana na hii kweli.
Amen.
Hii ndio kazi ya Injili. Na leo kuna Injili pana ambayo haibadilishi watu, inawakomaza watu. Yaacheni magugu yakue pamoja na ngano. Hii ndio kazi ya watumishi wengi tunayofanya. Kwa hivyo makanisa mengi yamefuga Yanafuga, yanahesabu tu. Mpaka sasa tuna magugu mangapi? Maana uzuri magugu ndio yanahesabika kirahisi kuliko ngano. Iko wapi ile roho inayosema, inayotenganisha mtu na dhambi? Lakini ndio roho ambayo Yesu alitoa katika Yohana 20 mstari wa 22 na 23. Tutasoma kwa muda huu. Alisema akawavuvia Roho Mtakatifu, akasema mpokeeni Roho Mtakatifu. Yeyote mtakayemuondolea dhambi ameondolewa.
Amen.
Lakini wote mtakaowafungia nao wamefanyiwa nini?
Wamefungiwa.
Sasa hakuna binadamu wa kuwafungia, ila neno la Mungu inawafungia na kuwaondolea. Watakase kwa ile kweli. Neno lako ndiyo kweli.
Kweli.
Hapo ndipo pana tatizo kubwa sana. Kwa hivyo safari hiyo inapoendelea, inaenda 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 inaenda, tunazalisha kizazi ambacho ni tatizo kubwa sana. Makanisa mengi tu, hata makanisa ya Mungu kabisa. Magufuli anakemea uovu, hata kanisa la Mungu alikemea nini? Uovu. Magufuli watu wanahangaika kule juu, wanasema jamani, hata watu wasivae hivi, watu wasiende hivi, maadili ya Kitanzania. Ilipaswa wachungaji walishasema maadili ya nini? Ya kibiblia. Kwa hivyo leo Biblia badala ya itutoe kwenye mila na desturi zetu, ni Biblia tunaitoa kwenye mila na desturi ya Mungu, huku tukifanya Mungu hana mila. Kwa hiyo tunaanzisha Ukristo unaoendelea sasa. Ni Ukristo usiwe na miko. Kristo asili yake una miko. Ukristo ni kutoka kule ulikokuwa na kuingia katika Ukristo. Sasa tumepaganisha Ukristo, tukaukristisha Ukristo kwa upagani. Kwa kufanya hivyo tukafunga ndoa ya uongo. Talaka ni mmoja tu akikataa, na atakayekataa ni Yesu. Full stop. Kwamba wewe sio mke wangu, na ndipo utasikia. Sasa tunapomaliza fundisho hili la kizuizi cha maombi, kabla hatujaingia sehemu ya pili inayozungumzia sasa tuombeje basi? Kwani mtumishi ilipaswa tuombe namna gani? Hebu tupate kuomba ndipo tuendelee na ombi na fundisho la pili ambalo linazungumza namna basi ya kuomba mbele za nani? Za Mungu. Zingatia haya yafuatayo. Uongo ndio unaotesa dunia kwa sasa hapa tulipo. Na Yesu alitoa tahadhari nyingi sana. Hebu kimbia sura ya 12 kitabu cha Yohana. Hebu Yesu anasemaje? Tahadhari aliyoiacha. Ndugu zangu, msione Mungu ni mkatili anapoona watu wanapitia matatizo mengi. Ukweli ni kwamba ni ukengeufu wetu. Hakuna jibu la maombi ya mtu. Mimi nafanya huduma ya ushauri na counseling ndio, naomba na watu. Lakini karibu watu wengi ambao wanakuja ni ombe naye, kiukweli majibu yake naiona iko wazi. Tunachoshindwana ni kumuunganisha na Yesu ambaye namuomba dhidi yake tatizo lake. Watu wengi wanataka, wanaleta matatizo yao ni yaombe, sio kuwaombea wao. Wengi wetu, wengi sasa tunamtafuta, hatumtafuti Mungu, tunatafuta vitu vya Mungu. Kwa hiyo tunaishi safari ya mwana mpotevu aliyesema nigawie kilicho changu, wewe si baba yangu, ila nataka vyako vyako. Na Biblia ina kanuni, tutaizungumza hapo mbele, ina kanuni yake na ni vigumu kuielewa. Kwa hivyo muweni makini katika safari hii ya imani. Ukweli wa Mungu unapaswa kutiiwa kwa upendo, sio kama kwa lazima kiasi fulani. Ukweli ni kwamba ombi kubwa kuliko zote, baadaye tutaizungumza uombeje katika sehemu ya pili ya fundisho hili. Sasa katika fundisho hili tunapaswa kufanya nini? Nimesema tusome kitabu cha Ezekiel, alafu kitabu cha Zaburi. Matatizo mengi watu watayapitia.
Ukweli ni kwamba kitabu gani? Ezekiel 36:26, Zaburi 51.
Ezekiel 36 mstari ule wa 26.
Viko vizuizi vya maombi vya mambo ya umizimu wa kwenu ulipoingia kwenye ubatizo. Hata hivyo hukujitenga na mambo ya kwenu, kwa hivyo ukawa uko kanisani jumlisha na mambo ya kwenu. Na kiukweli mimi ni kabila fulani, ukabila ukaingia ndani ya Biblia ni tatizo kubwa sana na ni kizuizi cha maombi. Katika kutubu dhambi pia kuna dhambi ya kurithi kutoka kwa wazazi, kuna dhambi ya wewe ulizojizoeza. Dhambi ya upande wa wazazi zinazokuathiri ni zile ambazo unazifahamu, lakini usizozifahamu pia ni mpaka labda Roho Mtakatifu tu akufahamishe. Na ni katika Ezekiel tu utagundua, hatuna muda, pengine 18, ukisoma sura yetu utagundua dhambi za kurithi kutoka kwa wazazi, haswa zile ambazo ulishaziona kabisa, tabia alizozifanya baba yangu na mama ni hii, na ukaikubaliana na ukanyamaza na ukukerwa na kumwambia Mungu, nifanyeje na hii tabia nayofanya mzazi wangu, na ukaichukulia sawa na ukaenda nayo. Na hapo ndipo unasikia utu wa kale kwa kawaida unazikwa pale unapoingia kwenye ubatizo. Nikizungumza kizuizi cha maombi ni ubatizo pia. Kuna sababu ya ubatizo ni ondoleo la dhambi, lakini maana ya ubatizo ni kuzaliwa tena upya mara ya ngapi? Ambapo ni kufa na kuzikwa pamoja na Kristo, kwa maana ya kuzika utu wa kale na kuamka na utu upya. Namna ya ubatizo ni ubatizo, ni kuzamishwa ndani ya maji. Bahati mbaya wako pia walioiga ubatizo wa Biblia wa kuzamishwa ndani ya maji mengi, lakini ubatizo ambao sio ondoleo la dhambi, kwa sababu dhambi ni kwenda kinyume na amri 10 za Mungu. Na bahati mbaya kuoshwa dhambi ni kukiri na kukubali kwamba Bwana, nahitaji kuzitii, lakini peke yangu niwezi, lazima nimwamini Yesu. Na Yesu alizama katika maji huku akizishika amri 10 za Mungu. Unaweza katika Yohana 15 mstari wa 10 anasema kama mimi nilivyozishika amri za Baba yangu. Bahati mbaya umebatizwa ubatizo wa Yesu, lakini hukutubu kwa kielelezo cha Kristo, kwa maana ya kuzitii amri 10 za Mungu. Hivyo hujaungana na Yesu, umeungana na vitu vya Yesu. Watu wengi duniani wanaungana na vitu vya Mungu na vitu vya Yesu. Ukweli ni kwamba dunia inahitaji vitu kwa Yesu, haimhitaji Yesu. Dunia inahitaji vitu vya Mungu, haimhitaji Mungu. Soma.
Ezekiel 36 mstari ule wa 26.
Katika maombi yako zingatia hili.
36:26 Ezekiel inasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya,
Ndiyo. Usiombe kitu ambacho Mungu hajawahi kukuahidi. Tafadhali dai ahadi za Mungu. Yeye ameahidi mwenyewe, nami nitawapa nini? Kwa nini usiombe hicho?
moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama.
Ndiyo. Ndiyo. Nami nitawapa moyo wa nyama. Huo moyo utazaa matunda gani? Soma.
Nami nitatia roho yangu ndani yenu
Nami nitatia roho yangu ndani yenu
na kuwaendesha katika sheria zangu.
na kuwaendesha katika sheria zangu, yaani katika taratibu zangu. Ndipo Daudi akasemaje katika 51:10?
51:10 kitabu kile cha Zaburi anasema, Ee Mungu uniumbie moyo safi.
Ee Mungu, uniumbie moyo safi. Maana Yesu kule Agano Jipya anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona nani?
Safi. Mungu patanishi.
Heri wapatanishi. Kazi yangu hapa na wapatanisha ninyi na Mungu.
Amina.
Amina.
Endelea.
Anaendelea kusema kwamba uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu,
Yes, uifanye upya roho iliyotulia ndani mwangu.
usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee.
Usinitenge na uso wangu Usiniondolee roho wako Mtakatifu. Sikiliza, unajua kujitenga na uso wa Bwana ni Yohana 12. Hebu twende Agano Jipya, kwa sababu hiyo ni Agano la Kale.
Yohana 12.
Ningependa tugusie huku na kule. Yohana 12 mstari wa 47 na 48. Hebu ili ujue huyu mhubiri, hii dini yako, hii imani ulio nayo imemkataa Yesu, utajuaje?
Yohana 12:47-48 inasema, na mtu akiyasikia maneno yangu
Ndiyo. Sasa unajua maneno ya Yesu yanasikika kama ilivyo pale Edeni. Yakasikika, watu wakatoka mbio. Chini ya mlima Sinai amri 10 zilisikika, watu wakakimbia.
asiyashike, mimi simuhukumu.
Asiyashike. Asiyashike, mimi simhukumu.
Maana sikuja ili ni hukumu ulimwengu,
Sikuja ili nihukumu ulimwengu.
ila niuokoe ulimwengu.
Na mimi sijaje kukuhukumu, ninakutangazia tu hukumu ya Mungu ambayo ni wokovu pia.
Yeye anikataaye mimi,
Ukitaka kumjua huyu mtu amemkataa Yesu,
asiyeyakubali maneno yangu,
jambo la kwanza anakataa maneno ya Mungu pole pole.
anaye amhukumuye.
Ndiyo
Neno hilo nililonena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho.
siku ya nini?
Ya mwisho.
Siku ya mwisho. Sasa ukipewa tahadhari, usiwe mwepesi kusema watu wanahukumu, watu wananihukumu. Kwanza katika Zaburi 165, 119 mstari wa 65. Hebu sikiliza.
Zaburi 119 na ule mstari wa 65, nayo unasema, umtendee mema mtumishi wako.
Ndiyo. Mstari wa 64, 164.
64, 164. Mstari ule wa 164
Yaani 119 164.
ndiyo inasema, mara saba kila siku na kusifu.
Ndiyo. Nenda 165. Ulisoma vizuri kweli?
165. Wana amani nyingi waipendayo sheria.
We saa zile hakusoma pale. Sasa jirekebishe hata wewe. Maana Roho wa Mungu ananiambia mbona unanizungusha hapa?
Haya.
Rudia sasa. Ndio pointi yetu.
119 mstari ule wa 165 unasema, wana amani nyingi waipendayo sheria yako.
Ndio. Haleluya Bwana.
Amen.
Wana amani nyingi. Haya makwazo yote unayoona ni chuki kila mahala, ni matokeo ya kukataa zile amri 10 za nani, ambayo tulimwona Magufuli anasema kwenye ile kwamba hata watu hawazitaki, hata watu hawazitaki.
Za Mungu.
Anasema Mungu anaipenda amri 10 lakini watu hawataki. Ni tatizo kubwa sana. Na yeye anikatae mimi, yule wa Yohana, rudia. Yeye anikatae, wewe nenda waraka wa Yohana, msomaji mwingine, waraka wa kwanza wa Yohana. Unajua dunia inatawaliwa na uongo.
Yohana 3.
Yohana ile 12:48. Kuna jambo la msingi pale.
Yohana 12 na ule mstari wa 48.
Ingekuwa vizuri kutambua kwamba matendo, unajua kinachomkataa Yesu ni tatizo kubwa sana.
Neno la Bwana linasema, Yohana 12:48, yeye anikataye mimi asiyakubali maneno yangu,
Anaye amhukumuye.
anaye amhukumuye, neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho.
Ndiyo. Neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya nini?
Ya mwisho.
Ya mwisho.
Dini yako itakuhukumu?
Hapana.
Hapana.
Mchungaji wako,
Hapana.
Hapana.
mzee wako wa kanisa,
Hapana.
Hapana.
mtumishi sala,
Hapana.
Hapana.
akili yako itakuhukumu?
Hapana.
Neno. Ni vizuri tukaamini neno la Mungu. Kuna nguvu kubwa katika neno la Mungu. Neno la Mungu hili ndio litatufungua. Ndio maana katika Zaburi 107 mstari wa 20 anasema hulituma neno lake huwatoa katika maangamizi yao. Huwatoa katika maangamizi yao. Ni neno la Mungu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli.
Amen.
Daima siku zote neno la Mungu ni kila kitu. Ipendeni neno la Mungu, soma neno la Mungu, itafakari. Waraka wa kwanza wa Yohana 2.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2
Kizuizi mojawapo ya maombi.
mstari.
Wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa kwanza anasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Mtoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi,
Na kama mtu akitenda dhambi,
tunaye mwombezi kwa Baba.
ukitaka kujua dhambi ni nini, ni vizuri utasoma Ezekiel 18:20 na 21. Hatusome kwa wakati huu, endelea. Kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba,
Tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Yesu Kristo mwenye haki. Nani? Nani mwenye haki?
Yesu Kristo.
Sasa ikiwa dini yako haikuruhusu kuomba kwa jina la Yesu, ikiwa wewe binafsi unapiga magoti huwezi kuomba kwa jina la Yesu, mimi sikusingizi, ni wewe. Hebu jihisi kwamba kuna nguvu za giza zinakuzuia usiungane na Yesu wako.
Tambua tu hilo. Kwa nini usiombe tu Baba yangu uliye mbinguni, jina lake litukuzwe ndani mwako. Hata hivyo ufalme wake na uje ndani mwako. Na ukija ndani mwako, kila pando ambalo hakulipanda Baba wa mbinguni, yeye Yesu huling'oa.
Amina.
Ingekuwa rahisi sana. Ni changamoto kubwa sana, lakini ndugu zangu, kwa sababu tumepitia wakati wa vitu hivi tulivikuta, ingine kwa baba, ingine kwa mama, na tafadhali wakati mwingine, na ninachokuambia ingekuwa ni tatizo, kwa sababu leo hii utakapoamua kufata njia ya kweli na uzima kwa namna ya upendo wa Yesu, ungezuiwa na vizuizi vingi sana. Na hebu endelea. Kwa hivyo jambo la kwanza, omba kwa jina la Yesu. Usiruhusu Yesu ndiye aliyekufa akafufuka. Amina jamani.
Amina.
Lakini haya majina ya hao wengine, ukishajua huyo naye ndio omba kwa jina lake alikufaga, achana naye. Na ingawa alikufa hakufufuka tena kabisa, ndio hakufufuka, acha, acha, acha. Omba kwa jina la Yesu.
Amina.
Usiombe. Endelea.
Mstari wa pili unasema, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu.
Hakikisha aliyepatanisha kwa dhambi zetu. Ndio.
Wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote.
Sasa twende.
Na katika hili
Tuko sawa sawa?
Ndio.
Kiongozi wa imani na wa dini ni vitu viwili tofauti tofauti. Hebu mbadilike dini yenu iwe Yesu. Hebu endelea.
Mstari wa 4 anasema, yeye asemaye nimemjua,
Ndiyo. Yeye asemaye nimemjua,
wala hashiki amri zake.
Sasa ndugu zangu, hii Biblia unajua yafaa tu basi uitupe, tusiende nayo kanisani, kwa sababu Biblia tu ndio inasema. Twende.
Wala hashiki amri zake Ni mwongo.
Wala hazishiki. Mimi nimesema?
Hapana.
Msinifikiri vibaya. Mimi naye ni katoto kajuzi. Nami nasoma. Ushahidi wangu ni kwa Yesu, imeandikwa. Hicho tu. Lakini hizi amri sasa hivi kuna injili ya ajabu inayosema haina kazi tena. Lakini hizi amri ndio kipimo cha tabia ya Mkristo. Unajua ni kioo. Zingatieni kauli yangu ya kusema si amri kwanza, ni upendo kwanza. Upendo huzaa amri. Hebu sikilizeni, wakati mimi ninamchumbia mke wangu, unafikiri nilimwambia tukifika nyumbani nitamwambia mambo gani? Ha? Nilimwambia nakupenda, si ndio eh?
Ndio.
Lakini ninakumbuka, sitasahau. Nilimwambia, nilimwahidi nitakuonyeshea upendo wangu. Yesu Mungu hapa alikuwa anatuonyesha upendo wake.
Amen.
Sasa mtu kukuonyesha upendo wako, hakuna ndoa zingine zinavunjika kwa ajili ya mumeo kuonyesha upendo wake. Na ni kule tu kusema mama, saa kadhaa usiwe nyumbani. Uwe unavaa hivi, uwe unakaaga hivi basi, kaa hivi, jaribu kuvaa nguo namna hii. Anasema ah, naona masharti ya ajabu ajabu. Tayari. Hiyo ndoa ingefanya nini? Ingevunjika. Kwa hivyo sasa huyu mama atakuwa ana mume au ana bwana, ana mwanaume? Nadhani ana mwanaume, hana bwana. Ukitaka kujua mke wako au mume wako ni bwana wako, ni vizuri ukafuata vile anavyosema, maadamu hayaendani kinyume na Bwana wa mbingu na nchi. Hicho tu kingine. Hata hivyo, ili umsaidie na kumhusika kama msaidizi ndani ya ndoa, lazima Biblia inasema unafanana naye. Juzi nilikuwa nafanya huduma ya counseling ya wanandoa fulani, nikamwambia mama, unapaswa unywe naye pombe. Maanake anasema mume wangu anakunywa pombe, yani kila siku tu ni maarufu. Nikamwambia inatakiwa unywe naye pombe. Akasema umesema nini? Umesema nini? Na ukweli amekunywa na baba, naye amekunywa pombe miaka 7, na lakini mimi nilivyokuwa namwambia unapaswa unywe naye pombe, amenikasirikia. Baadaye nikamwambia alipokuwa amekunywa pombe, aliporudi hakulala na wewe kitanda kimoja? Akasema ndio. Hajakunywesha pombe? Akasema.
Dokta, nirudi kwako. Ile harufu aliyokuwa anaivuta ajanywa. Nikamwambia mbona wewe ni jasiri mzuri tu. Shida ni nini wewe? Ni hujielewi tu. Wewe ni kama mtu mmoja anaitwa Joshua. Nani anaitwa Gideon. Gideon anamwambia bwana wewe ni shujaa. Anasema nini? Shujaa gani ambaye mzee watu tunapepeta mangano humu kwenye makorongo hapo kwa ajili ya Midian? Anamwambia nenda kahusika kwa jamaa, wewe ni komando. Na yule mama nikampongeza kwa sababu miaka 7 alikuwa anakunywa pombe ya mume wake. Ingawa alipokuja kwangu akasema tumishi singekunywa. Kaambia wewe dini gani? Akasema mimi ni Msabato. Na huyu baba akasema kabisa. Sasa kama ni hivyo, kaambia mama, Sabato ni dini kwako au ni imani? Ilikuwa jibu ni ngumu. Lakini kiukweli tunazungumzia kitu kimoja. Yule mama aliamua kwa sababu Biblia imesema nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye. Unajua hii naye anazungumza kizuizi cha maombi. Wako wa mama anaenda kwenye maombi huku amemwacha mumewe anateseka na hajui, na akimwambia hili na hili anasema huyu ana mapepo, shetani anamtumia. Sasa wewe umeletwa, lakini kwenye nyumba hii wewe msaidizi wa mumewe. Na wako wa baba maombi yao Biblia imesema tu wazi katika Petro wa kwanza 3, naye ni kizuizi cha maombi. Hebu nigusie kidogo habari ya ndoa ambapo DVD yake tutaifuatilia.
Petro wa kwanza 3.
Petro wa kwanza Unajua ndoa kuna ndoa kiagano la kale, kuna ndoa kiagano jipya. Nikizungumza ndoa kiagano la kale, dokta, ni samahani kukutumia hilo. Ndoa kiagano la kale ni ndoa pasipo misingi yake. Full stop. Ni ndoa pasipo
misingi yake.
Unaweza ukaiandika hapo mbele ndoa ngono, sio mapenzi eh? Unajua mapenzi kuna tofauti kati ya ngono na mapenzi, vitu tofauti. Agano la kale ni ndoa ngono, kwa maana akikuvutia machoni na mambo yako, lakini ikishatokea kama sasa, njoo ndoa agano jipya. Ndoa kiagano jipya inatembea ikikusudia na unasafiri katika ndoa katika muktadha wa ukombozi. Sasa muktadha wa ukombozi ni kwa maana ya kuhakikisha kwanza, kwa nini watu wanaoana? Isiwe kesi, hebu ngoja tutaipatia muda wake.
Waraka wa kwanza Petro 3.
Sasa katika muktadha wa ukombozi ni kila mtu anasema nitamwonyeshea upendo wa Yesu wangu. Mama anasema nitamtii kwa jina la Yesu. Baba anasema nitampenda kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Kusudi la kuoa na kuolewa, kusudi lake kubwa kwa kifupi ni kuhudumiana au kuonyesheana huduma, au sehemu ya tatu, kuonyesha uwezo wa huduma iliyo ndani mwako. Na si vibaya kuonyesha huduma yako kwamba ni ya ngumi wewe mwanaume kwa mke wako, ili tu itambulike kwamba kiukweli hujui kutoa huduma ya Yesu Kristo, ila unajua kumhudumia mke wako kishetani, sio Kristo. Naye ni kizuri kwa sababu imekuwa wazi, ingawa ina madhara haya. Mstari wa 4. 3:4.
3:4.
Petro wa kwanza 3:4.
Upande wa kwanza
Nenda 7, nenda 7. Naongea na wanaume kidogo hapa.
3:7 inasema, Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu.
Na ndio mlio wengi. Ninyi waume kaeni na nani?
Na wake zenu kwa akili.
Na wake zenu kwa Akili.
akili. Na kumpa mke heshima.
Na kumpa mke Heshima.
heshima. Kama chombo kisicho na nguvu.
Kama chombo kisicho na nini?
Na nguvu.
Kinakuwa na nguvu katika mwenye nani? Mwenye nguvu. Na wewe unapaswa kuyaweza katika yeye akutiaye nini tu? Nguvu. Na ni Yesu. Na hivyo unakuwa kichwa, sababu umeweza kumbeba mke wako. Sasa nikiwa kuna fundisho la ndoa ndio utaelewa. Sasa mwanaume ambaye hawezi kumbeba mke wake, na huyu mama anajua kukubeba, na uzuri wewe hujui kumbeba, na unataka uwe kichwa. Sasa kumbeba ina fafanuzi pana, kwa maana ya mahitaji, kwa maana ya kumhudumia na kwa maana ya mengine mengi. Mimi naita kumbeba. Hamjanielewa.
Treni na nani yake ipi kubwa? Na behewa. Nani anamvuta mwenzake? Nani mkubwa lakini?
Behewa.
Behewa.
Kale kana tu kanageuka hata kwa huku tu inavuta, hata kwa huku tu inavuta. Wewe unashindwa kumvuruta mke wako kumpeleka kwa Yesu. Kama humwezi, maombi yamezuia.